Karibu katika Mdaa Pesa. Mdaa Pesa, una like hapo, una subscribe na unagonga hiyo kengele ili nitapotoa somo lingine uwe wa kwanza. Hii ni kwako wewe mtazamaji. Inawezekana kupata namba ya simu ya Marekani, ya Canada, Australia ama Ujerumani na nchi nyingine, ukaweka vocha, ukapiga na ukapigiwa, ama ukafanya confirmation ya Facebook, ya WhatsApp ama ya benki yako pendwa unayoipenda ndani na nje ya nchi uliopo. Unajua inapatikanaje? Leo naenda kuonesha website mbili ambazo unaweza ukapata laini ya simu ya nje ya nchi na ikafanya kazi kama inavyofanya kazi laini nyingine. Kumbuka, hii ni Mdaa Pesa na mimi ni Timo Mzava.
Katika Play Store enda ku type Pantel. Hii ni simu ambayo tunaenda ili ya kudownload ili kupata namba kani kwa wale hasa online wanaofanya dropshipping nini, wanataka kutumia kwenye WhatsApp, Facebook, benki yoyote ya online ya Marekani. Hii ndio jinsi ya kupata namba na utaweza kupiga na kupigiwa. Gonga hapo kama unapoona kuonesha, lakini iko kwenye simu, nimeunga tu kompyuta na simu hapo, kuna kwa naenda kuidownload hiyo. Ehe, unaisubiri nimaliza kudownload, nitaifungua, tunaenda ku open, sawa. Kwa hiyo itafunguka na unakushauri utumie Google, sawa eh? Google Chrome. Ukienda hapa kwenye more option utaona more option, sawa. Sijui sign with your number, hapana, tumia Google. Kwa utagonga hapo kwenye Google hapa hapa hapa, utabonyeza, nitagonga hapo, itafunguka, itaniambia nataka kuchukua Google ipi, maana nazo nyingi. Nitabonyeza hiyo ya kwanza, enda hapo kwenye allow, sawa. Itanieleza mimi kufanya, unaona, ama nifanye nini, nitaamua mwenyewe. Sasa kumbuka hiyo ndo namba. Nitaenda hapa kwenye buy credit, credit card, pay with cryptocurrencies, nitaamua, lakini ngoja ni uone kwanza hii in app purchase $2, 5, $5. Enda hapo kwenye credit card itakupeleka hapo, unataka credit card ya nini? Sawa, account number ndio hiyo, choose amount $10, 50, $100. Kwa hiyo nitaenda kuingiza, nitakapoendelea huku chini nitaenda kuingiza namba yangu ya Visa, ndio kunataka kwenda. Kwa mfano na amua hapa $10, sawa, nagonga hapo 10, naenda hapa continue, kwa itaenda kufunguka. Kwa hiyo ikifunguka itaniambia sasa niandike sasa majina ya country sijui na nini kujisajili, lakini kwa ajili mimi sihitaji. Kwa hiyo namba yangu mimi ndio hii. Kwa hiyo nitaamua sasa hii namba niitumie katika nini, katika WhatsApp, katika Facebook, katika nini, na itakuwa na uwezo wa kuko Marekani. Itaweza kutransfer balance transition kana sawa, lakini phone number hii hapa na uingie sawa sawa. Kwa hiyo sasa nikitaka kubadilisha ya aina gani, narudi hapa, sawa. Kwa hiyo nagonga hapo katika phone number, sawa, itafunguka. Nitashuka chini get number, nitagusa hapo kwenye get number. Kwa hiyo unaona hapo itaniambia namba zilizopo, nataka wapi, United States, United Kingdom, Canada au Australia. Kwa hiyo hapo unaona Australia ziko 61, Canada iko moja, United Kingdom ziko 44, United States ziko 44. Kwa hiyo mimi nataka United States kwa sababu United States ni namba rahisi na bei poa. Kwa nikishaingia hapo ninaamua kuangalia sasa nataka ya jimbo gani. Kwa hiyo katika all hapa, hii all hapa nabonyeza, kwa hiyo itanionyesha majimbo nayotaka, kama ni Georgia, kama California, kama New York au wapi. Kwa hiyo mimi naamua ku California, nagonga hapo California. Kwa hiyo namba iliyopo ndio sawa. California. Hii hapa ndo namba yangu sasa ya kupata. Kumbuka tulikoenda kule mwanzo nilikosea, niliweka Uingereza. Kwa hiyo utaamua wewe mwenyewe unataka namba ya wapi, lakini iko namba moja, lakini waga ziko namba nyingi. Subscription plan, kwa hiyo ndo hiyo namba sawa. One time fee setup ndo hii ya mwezi mmoja sawa. Kwa hiyo mimi nita tofauti na ile credit balance yangu ya kupiga au ya kupigiwa. Kwa hiyo nikifanya nikagonga hapa nikaendelea, basi itabidi nilipe hiyo hela sawa.
Hapa katika PC yangu ninaenda kuandika P V A P, itakuja hivi PV pins, ta click hapo, tena kuifungua hii hapo. Hii kumbuka ni kwa ajili ya kununua namba za simu. Nitaenda hapa, itaniambia login, sawa, nita login. Sababu mimi na akaunti sitafanya ile sign up, sawa. Nita login, nitasubiri ifunguke. Mimi itaniletea nani yangu hapa kabisa, kwa hiyo nitaingia sign in hapo. Hapa I'm not robot. Baada ya hapo nitaenda sign in. Kama unataka ku create account utaenda hapa create account. Kwa hiyo utaona hapa mimi nina $5. Kwa hiyo ninataka kununua namba ya WhatsApp kwa ajili ya simu ya Tanzania au kama unataka Facebook, lakini hii ni WhatsApp ambayo nitaweza kupiga na nitaweza kuweka credit na chochote sawa, lakini inakuwa sio ya chip, ile inakuwa kadi na namba yake ya simu sawa. Kwa hiyo hapa na $5. Kabla sijanunua ninaenda kuandika hapa USA, USA sawa, itakuja hiyo hapo. Alafu hapa nitaandika mtandao au huduma nayotaka, kama ni Facebook, kama ni WhatsApp, Netflix, sawa, Fiverr, PayPal, sawa, lakini mimi nataka hii ya WhatsApp kwa ajili ya siku ya leo. Kwa hapo nitaandika what, itakuja hizi zote. Kwa hiyo naangalia hapa kuna $2, 2.8, 0, 0 point ngapi. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza. Kwa ajili naenda kufanya mazoezi mawili, nitachukua hii hapa ya WhatsApp ya nini $1.2, kwa sababu nitaenda kununua laini nyingine. Nitakuonesha kuna zoezi lingine ambalo nita somo lingine la kufanya. Kwa hiyo nataka kuchukua hii hapa, kwa hiyo nitagonga hapo. Kigonga hapa naambia number not found, select any other number channel to get started. Kwa hiyo ninaangalia sasa katika hizi hapa, ipi ninayoitaka sasa, $2. Umeona? Haya, ipo hii ya $2, no message yet, refresh. Sawa. Kwa hiyo utaona na hapa hii kama unavyoona hii, si nimechukua hapo na itaondoka. Unaona ngapi imebaki? Mbili. Sawa. Kwa hiyo namba yangu sawa, hapa imebaki dola ngapi? Mbili. Namba yangu ni hii hapa ya Marekani. Kwa hiyo nitaikopi hapa, nikishaikopi nitaenda kuiweka katika notepad. Kwa hiyo hii hapa ni namba yangu ya wapi? Ya Marekani. Sawa, hii hapa. Kwa hiyo nitaiweka kwenye WhatsApp na itaenda kufanya kazi. Sawa, na imeambia hapa active na hela tayari.
Wamekata, na hii hapa ndio hela iliyobaki. Asante sana. Hizi ni site mbili nilizokuonesha kwa ajili ya kupata namba ya nje ya nchi na ukaweka credit na ikafanya kazi. Nakushukuru mtazamaji wangu wa MDAAPESA, umefurahia masomo haya, like, share, weka comment, na wale wanaofanya kazi za online katika maduka ya mtandaoni wanaweza wakapata namba za simu. Fuata maelekezo vizuri, nawe utaweza. Pia katika chaneli hii ya MDAAPESA kuna masomo mbalimbali yanayofundisha jinsi ya kupata pesa kupitia apps na site mbalimbali na ukalipwa ukiwa hapa Tanzania. Asante sana. MDAAPESA, MDAAPESA.